Yeye aliyefufuka. Hayupo Yesu Bwana mnayemtafuta, hayupo Yesu Bwana mnayemtafuta. Nendeni zenu Galilaya alikowaambia, nendeni zenu Galilaya alikowaambia. Asubuhi na mapema Mariamu na wale wengine walikwenda kaburini kutazama mwili wa Yesu. Yesu walipofika kaburini, na kumbe jiwe alipo, naye Yesu hayumo. Hayupo, hayupo mnayemtafuta hapa. Hayupo, hayupo mnayemtafuta hapa. Kumbukeni ahadi yake, yupo Galilaya. Kumbukeni ahadi yake, yupo Galilaya.
Wameingia, kila mtu ameingia ndani. Mungu alisubiri wiki nzima, hakuna dalili ya mvua, hakuna, anga liko ni safi kabisa, jeupe, hakuna hata dalili, hakuna hata radi, yani kuonyesha kuna mabadiliko hakuna, juma zima. Kwa hiyo Nuhu naye akaanza kujiuliza, hivi nimeambiwa niingie ndani, lakini mbona sioni dalili yoyote wiki nzima? Lakini Nuhu hakuthubutu kutoka nje, maana hata mlango haujafungwa, hakutoka nje, alidumu kusubiri humo ndani. Na kisha umati wa watu ulizunguka safina, ndipo walicheka zaidi kwamba yale aliyokuwa anayasema yako wapi sasa? Si ameingia ndani? Tena wanaweza kumuita Nuhu, hujambo? Anaitika anasema si jambo. Sasa mbona huko humo ndani, si uje tusalimiane? Anasema hapana, nimeambiwa nikae humu, mvua inakuja. Sasa wanacheka sana. Baada ya siku hizo 7, ule mlango ulipofungwa, ndipo waliangalia, hawaoni badiliko. Haraka haraka wingu likatanda, anga likawa jeusi, radi zikaanza kupiga, misitu ikachomwa, miti mikubwa ikayumba, madhabahu ya kufukizia masadaka yao yakapinduliwa. Ndipo wakaanza kuona ya kwamba hivi inawezekana kuna jambo linakuja, hivi inawezekana. Nuhu alifungiwa ndani na wale waliokataa rehema ya Mungu walifungiwa nje. Muhuri wa mbinguni ulikuwa juu ya mlango huo. Mungu ndiye aliyefunga na Mungu pekee ndiye awezaye kuufungua. Kwa hiyo rehema zilikuwa zimeisha. Ya mwisho tunapohitimisha mada hii, kitabu kile cha Mwanzo sura ya 7 mstari wa 15 na wa 16, kwa maneno yaliyosemwa ili yathibitishwe.
Neno linasema,
Neno la Mungu linasema
wakaingia katika safina alimo Nuhu,
wakaingia katika safina alimo Nuhu, ndio wawili wawili,
wawili wawili, wa kila chenye mwili kilicho na pumzi ya uhai ndani yake, Na walioingia, waliingia mume na mke, wa kila kitu chenye mwili,
kilicho na pumzi ya uhai ndani yake, ndio. na walioingia mume na mke, wa kila kitu chenye mwili,
kama vile alivyomwamuru Mungu,
kama alivyomwamuru Mungu.
Bwana akamfungia.
Bwana akamfungia Nuhu. Sio kwamba Nuhu ndiye aliyefunga, hakuna mkono uliofunga isipokuwa Bwana mwenyewe ndiye aliyemfungia humo ndani. Usome mafungu yafuatayo tunapokaribia kuhitimisha. Jambo la kwanza, Nuhu alipata neema machoni pa Mungu.
Sema.
Neno linasemaje?
Ikawa wanadamu walipoanza kuzidi usoni pa nchi.
Sore. Mweshaona kitu anachokiita kizuri zaidi kuliko hapa nyumbani. Alipovuka geti lao, mtaa wa kwanza wa pili, akaingia katika nyumba ya mama mmoja mahali pale, lakini yuko hapo hapo katika mtaa huo. Ninaomba ulifikirie jambo hili, ulitazame kwa umakini zaidi. Hili lilikuwa tatizo wakati wa Nuhu, lakini kwa sasa pia ni tatizo la kizazi hiki. Ukisoma Mwanzo 6 fungu la 7, Bwana akasema, nitamfutilia mbali mwanadamu niliyemuumba usoni pa nchi. Nitafutilia mbali mwanadamu na mnyama na kitambaacho na ndege wa angani, kwa sababu nina ghairi ya kwamba nimewafanya. Nina ghairi kwa sababu nimewaumba. Mungu anasema nina ghairi, kwa nini niliwaumba? Hilo nalo lina tafsiri yake. Lakini nafika mahali Mungu anasema laiti kama nisingemuumba. Japokuwa Mungu alijua yote, lakini anasema sioni faida. Huyu ni mjumbe wangu, lakini maisha anayoishi sio ya mjumbe. Huyu ni mteule wangu, lakini maisha anayoishi sio ya mteule. Anasema ndoa za mitala zilikuwa zimeingizwa tangu hapo awali, kinyume na utaratibu wa Mungu hapo mwanzo. Bwana alimpatia Adam mke mmoja, akionyesha utaratibu wake katika jambo hilo. Mke mungapi au mume mungapi? Mmoja tu. Lakini ndoa za mitara zilikuwa zimeingizwa. Sikiliza, Kalamu ya Uvuvio inasema, lakini baada ya anguko wanadamu walichagua kufuata tamaa zao za dhambi. Jambo linalotisha ni hili, sikiliza. Yeyote aliyetamani wake au mali za jirani yake alijitwalia kwa nguvu, na watu wakashangilia katika matendo yao ya ukatili. Kipindi kile cha Nuhu hali ilikuwa ni mbaya sana. Kila aliyetamani wake wowote tu, hata kama ni mke wa mtu, ili mradi macho yake yamempenda, alimtwaa kwa nguvu. Na watu wakafanya namna gani? Wakashangilia tu. Kwa maana nyingine wakaridhia, kwa maana nyingine wakafurahia maovu yanayotendwa. Kama ni mali ya mtu, mtu mwingine ameipenda, ameitamani, anatwaa. Iangalie jamii yetu tunayoishi kwa sasa. Hayo maelezo unaweza ukayapata katika kitabu cha Mama White, Wazee na Manabii, sehemu ya kwanza, ukurasa wa 85. Ninakotoka mimi, kuliwahi kuwa na kikosi cha mnawaita waporaji au majambazi au ni nini, wezi mashuhuri mchana. Kikosi kile kilikuwa kinaitwa Break Six. Sokoni, ukitembea sokoni, wale vijana wanaanza kukupigia hesabu kwanza, kiatu chake hicho kinaweza kuwa cha shilingi ngapi? Ni sokoni hapo. Hebu ongeza dau bwana. Wewe unaendelea na shughuli zako, lakini kiatu chako kinafanya nini? Kinapigwa bei. Wakimaliza maridhiano, hao vijana walikuwa wanakuja wanasema, rafiki sikia, vua kiatu. Ukikawia kisu kinachomolewa. Lakini watu wanaangalia tu. Tena wanaanza kusema, hapo tayari hapo kuna tatizo limeanza. Tena wengine wanakuhimiza, bwana vua haraka, hawa hawatanii, utajeruhiwa. Sasa unaangalia, jamani, kiatu ni changu, sasa nafanyaje? Unavua, huvui kiatu. Mwisho Dunia ikichafuka, ndugu zangu, inachafuka, inachafuka. Wangapi ambao wake zao wamechukuliwa na wanadamu wenzao na wanaume wenzao, wanatoka mtaa huu wanaolewa mtaa ule, na wanasema huyu alikuwa mke wa fulani, lakini ameenda kuolewa pale. Akina mama nao vipi? Wangapi ambao wamepokonya waume za watu na chipsi na nini tena na mayai, wanakuwa na mayai na nini tena kingine na kuku. Ukiangalia vizuri ameshanunuliwa na gari. Wewe mama wa nyumbani hata basikeli hakuna. Ukiangalia vizuri ameshajengewa nyumba. Wewe unaambiwa bado tunajipanga, bado tunafanyaje? Tunajipanga, tutajenga tu mama, tutajenga. Lakini kuna mama mwingine wa mtaani huko tayari nyumba imeshakamilika. Hayo mambo yalileta chuki mbele za Mungu. Tunashukuru serikali kwa sababu wakati ulikuwa hujafika huko nilikoeleza waliokuwa wanavua hata makoti ya watu na vitambaa vya akina mama kwamba nimependa, hebu vua suti yako hiyo. Basi serikali iliingilia kati, kile kikosi kikapata cha mtemakuni, hali ikatulia. Nyingine anasema ulimwengu, Mama White anasema ulimwengu ulikuwa katika hatua zake za uchanga. Hata hivyo, uovu ulikuwa umefikia kiwango kikubwa sana na kuenea kiasi kwamba Mungu asingeweza kuendelea tena kuuvumilia. Uovu ulikuwa umechanua, uovu umeenea zaidi kiasi ambacho hata Mungu anasema sasa uvumilivu. Nyumbani saa 4 ulikuwa wapi? Tulikuwa kwenye nani hapo center, kulikuwa na nasema haya, utajijua. Hakuna cha kujijua. Mzigo utabeba wewe mzazi, utabeba. Halafu na mama naye anasema niachie mwanangu, niachie mwanangu, kwani yeye atafanyaje? Mbona na wengine wanafanya? Sikia, utapoteza familia. Jamani, simpunge mkono basi kama tuko pamoja. Mbingu zinatafuta mjumbe mwaminifu. Karibu mlango wa rehema utafungwa. Niwaambieni ukweli, karibu mlango wa rehema utafungwa. Na tunaweza kuachwa, tunaweza kufungiwa nje. Unaweza kuliona kwa haraka, ulisome hilo fungu.
Nasema Nuhu akafanya kama vile Bwana alivyomwamuru.
Linasemaje? Nuhu akafanya kama vile Bwana alivyomwamuru. Hilo tu. Bwana ametuamuru siku ya Jumatano ni siku ya maombi, si ndivyo wapendwa? Na wauliza, ni siku ya maombi, sio siku ya maombi?
Ni siku ya maombi.
Je, tunahudhuria hatuhudhurii? Tukiangalia tuseme ule ukweli. Ni nusu kwa nusu. Hali sio nzuri, si ndio? Nuhu akafanya kama vile Bwana alivyomwamuru. Sisi tunafanyaje? Sabato inaingia saa ngapi? Au muda Sabato inaingia lini? Ni jioni Ijumaa hadi jioni siku ya nini? Ya Jumamosi. Hayo yote ni masaa matakatifu. Hali ya utunzaji wa Sabato takatifu kwa sasa hali ikoje? Wewe mwanafamilia, kagua hali hiyo.